Mshukuru Mwenyezi Mungu kwamba leo Waislamu wanaungana na Waislamu wengine duniani kusherehekea kumalizika kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo tarehe 22 mwezi wa 4 2023. Zipo tarehe zile za Kiislamu pia. Sasa tumesikiza mawaidha ya viongozi wetu wa dini kwamba leo ni siku ya furaha na ni siku ambayo inatakiwa Waislamu waungane na wananchi wengine kusherehekea siku hii ya leo, sababu ni siku ya furaha. Lakini wito umetolewa kwamba wamekuwa na mwezi mzima wa tafakuri na kutenda mambo yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Waislamu, lakini wakati huo huo wamehimizwa kutenda mambo mema, ikiwa ni pamoja na kuwatembelea wagonjwa, ikiwa ni pamoja na kuwastiri wenye haja na wasio na uwezo, mayatima, wajane. Wamefanya mambo mema ya kuwafuturisha wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na kadhalika. Sasa leo tunaposherehekea, tusherehekee tukijikumbusha hayo mambo mema ambayo yamekuwa yakizungumzwa na viongozi wetu wa kiroho kwenye ibada mbalimbali. Watu wamefanya swala tano kwa utamaduni wao kwa mwezi mzima, watu wamekuwa wakitoa sadaka, umekuwa utamaduni wao, wamekuwa wakikaribisha watu futari, umekuwa ni utamaduni wao. Sasa hayo mambo mema yasiishe kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani umefanya nini? Umemalizika. Waendelee kuwa watu wema, waendelee kutenda yaliyo mema kwa ajili ya Mola wao, kwa ajili ya kesho yao, kwa ajili ya kesho yetu pia. Lakini mimi kama naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi nihimize tu kwamba leo ni furaha, tuwahimize tufurahie katika hali ambayo itakuwa ya usalama. Kuna matukio yamewahi kutokea katika siku za nyuma, watu wanapofurahi wanajiingiza kwenye maeneo au wanaweka kwenye maeneo ambayo hawachukui tahadhari yoyote na madhara huwafika, hasa watoto wadogo. Kuwapeleka kwenye kumbi zisizokuwa na hewa ya kutosha, kuwapeleka kwenye kumbi au kwenye beaches, kwenye fukwe ambazo hazina uangalizi wa kutosha wa wazazi au walezi, watoto wengine wakifa maji na vitu kama hivyo. Tusingependa kuona hayo yakitokea, lakini kuwapeleka pia maeneo hatarishi yanayopelekea matendo yanayokiuka mila, desturi na maadili ya Kitanzania. Hayo yote Watanzania tujitahidi kuyaepuka. Na kwetu sisi upande wa serikali wajue kwamba ukifanya mambo yanayokiuka sheria, sheria zipo, hatua zitachukuliwa. Lakini tusingependa kuchukua hatua kwa watu walio kwenye ibada leo, lakini wakilazimika kwenda huko, ahlan wa sahlan, sheria itachukua mkondo wake.
Sheria itachukua mkondo wake.
Lakini vinginevyo leo ni siku ya furaha, Idi Mubarak, na imani na ninyi wanahabari mtaenda kufurahia.